Kitabu cha Zekaria, nisomee kwanza mstari ule wa 18. Zekaria mlango wa kwanza.
Kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 18. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Zekaria wakati anaomba anasema, nami nikainua macho yangu, anamaanisha macho ya kiroho, manake nikaanza kutazama katika ulimwengu wa roho. Shida yangu mimi ni kutaka kujua kwa nini Yuda na Israeli kila wakitaka kuinuka, kwa nini wanashushwa chini? Mstari wa kwanza anasema, nami nikainua macho yangu nikaona na tazama pembe nne. Nisome mstari wa 19.
Mstari wa 19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, pembe zilizowatawala watu wa Yuda na Israel na Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia malaika ambaye anamuonyesha yale maono, alipoona hizo simbo za pembe hakuelewa, ikabidi amuulize yule malaika kwamba hichi ninachokiona ni nini? Malaika anamjibu, anamwambia, sikiliza, kwa tatizo la Yuda na Israeli, chanzo cha tatizo ni hizi pembe nne. Kwa maana nyingine, malaika anamwambia, nisikilize, shida sio hayo mataifa manne, sio Syria, sio Chaldees, sio Egyptians ambao wanawasumbua nyinyi kama mnavyofikiria, ila hichi unachokiona, hizi pembe nne unazoziona, hili ndilo tatizo. Lakini muda wote Israeli imepambana na nchi zingine. Some mstari unaofuata.
Mstari wa 20. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Twende 21.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya nchi ya Yuda, ili kutawanya watu wake.
Anasema, nilipokuwa nazidi kutazama, ghafla nikaona wafua vyuma. Picha ambayo ilionekanika kwake ni kama wahunzi, watu waliokuwa wanatengeneza vyombo vya chuma. Alipoona akauliza, alafu hao wafua vyuma nao wako wanne, pembe ziko ngapi? Akamuuliza, na hawa ni kina nani? Akamwambia, sasa hawa unaowaona hawa wanne wamekuja kwa ajili ya kazi maalum. Kazi yao wao ni kuhakikisha wanaharibu kazi ya zile pembe nne. Na namna ambavyo Mungu yuko smart, kwa sababu pembe ziko nne, kila mfua vyuma mmoja alimpa pembe. Kwa maana nyingine, kila taifa moja linalopambana na nyinyi katika ulimwengu wa mwili litashughulikiwa na malaika mmoja. Lakini ona anachosema, anasema hivi, ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizo ni pembe zilizowatawanya wana wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Kwa katika Yuda hakuna mtu yoyote aliyekuwa ana uwezo wa kuinua kichwa chake. Anamaanisha hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuongezeka. Manake hawa watu walikuwa hawafi, lakini hawakui. Na ukiangalia unaweza ukaiona hii scenario kwenye maisha ya kawaida ya familia ambazo tunatoka. Kuna sehemu kwenye familia Watu wanaweza kufika, lakini kuna sehemu hawavuki. Yaani hata ajitahidi vipi, kuna sehemu hamna shida, ila kuna sehemu ni marufuku kuvuka. Na huyu mtu anaweza akapambana sana, anaweza akachukua mikopo, anaweza akafungua kampuni, anaweza akajiassociate na watu wengi waliofanikiwa, watamshauri vizuri, na mwenzake aliyepewa ushauri kama yeye anapita kwenye ushauri anaenda, lakini yeye havuki. Kwa nini? Vita yake yeye ni tofauti na mwenzake. Mwenzake hakuna pembe iliyosimama kuhakikisha maisha yake hayaendi, ila yeye kuna pembe ambayo imehakikisha familia yao, ukoo wao hausogei. Siku moja alikuja mtu mmoja ofisini, kaingia huyo kaka kavaa kofia afu kavaa mawani nyeusi. Kwa kaingia, nimemkaribisha kakaa. Sasa unajua ukiingia kwa mtumishi wa Mungu lazima utatoa kofia, si ndio? Lakini yeye paka kaingia pale paka kakaa hajatoa kofia. Amekaa kama dakika moja, akatoa miwani, akatoa kofia, afu akaanza kulia. Mimi najiuliza haya maigizo ama? Akalia kama dakika mbili, namsubiria tu amalize afu nimsikilize kwa sababu sijui nini kinaendelea. Akaniambia, mtumishi, nimekuwepo hapa siku ya 4 na namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kukuona. Akaniambia, kwanza unisamee, nimeingia na kofia, nimeingia na miwani. Nikamwambia haina shaka. Akaniambia tatizo ni moja, ninatafutwa kila sehemu. Akaniambia kuvaa kwangu huku na hata staili ya nguo nilizovaa sio mimi, najaribu kupoteza ile identity yangu. Akaniambia ninatafutwa kila eneo. Nikamwambia shida nini? Akaniambia madeni. Akaniambia baada ya kusikiliza masomo yako nikajua nina shida kubwa sana. Akaniambia nilianza kudaiwa toka nikiwa primary. Toka nikiwa primary nadaiwa. Sasa hivi nimemchukua mama na watoto nimepeleka kijijini. Nimeshahama mikoa mitatu, kila sehemu nadaiwa. Akaniambia nina RB zaidi ya 11 kwenye vituo vya polisi. Akaniambia nina shida, sitoki kwenye madeni, sitoki. Maisha sasa imefika sehemu nimechoka sana. Nikamuuliza, kwa nini unakopa wakati unajua huwezi kulipa? Akaniambia nilijua ni shida kwa sababu napata project, nikiangalia hiyo project ninaona kabisa namna ambavyo itanifanikisha na ninakopa. Nikisha kopa ile project inakuwa silipi. Akanitolea dokumenti zake. Amefanya kazi kubwa sana serikalini. Kama akilipwa madeni yake inawezekana ikawa kwenye milioni 200 na kitu mpaka 300. Akaniambia lakini nauli hata ya kuja hapa imebidi nikope. Akaniambia inanitesa, inanitesa, inanitesa sana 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 sana, na sijui shida ni nini. Akaniambia kilichonishangaza, nilipata mradi mzuri sana wenye hela nyingi sana. Nikafikiria mbona kila mradi nikiingia ninakopa hela niufanye, lakini nikiufanya silipi, naingia kwenye madeni na matatizo. Kwa hiyo nikauacha huo mradi, nikampa rafiki yangu aufanye. Akanambia rafiki yake amepata faida zaidi ya alivyokuwa anatarajia. Akaniambia huyo rafiki yake ndo amemlipia nauli ya yeye kuja Dar es Salaam, ndo amemlipia hela ya gesti, akae siku zote mpaka atakapoonana na mtumishi wa Mungu. Kasema zote alizochukua yeye. Anaambia hata yule rafiki yangu nilimwambia usiniandike popote kwenye huo mradi, kwa sababu ukiandika tu kwenye huo mradi haulipi. Sasa unajua ikifika sehemu ukaona mtu mzima analia, especially mwanaume, jua kafika sehemu ambapo ni ngumu sana. Sasa nikawa najiuliza chanzo ni nini, tatizo ni nini? Nikamwambia funga macho, tukaomba. Tulivyoomba nguvu za giza zikamanifest kirahisi tu, wala hazikuwa shida. Nguvu za giza zikamanifest, wakasema Kyando, sikiliza, usiingilie mambo yetu. Akasema babu yake watatu wakati wanafanya matambiko aliahidi atatoa mbuzi na hakutoa yule mbuzi. Mababu wenzake walipoenda kwenye kile kikao, kwa sababu hakutimiza yule mbuzi, wakasema hii ishu ya madeni itakuwa kwake na uzao wake wote. Wakasema sisi ndo tunaofuatilia. Akasema pepo Ananitajia miradi na kiwango anachotakiwa kulipa. Anasema unaona mradi huu hapa, alitakiwa alipwe hichi hapa. Na mzee wafanyaje? Sisi tukaenda kuweka uzito kwa wale walipaji. Ukimweleza yule mzee kwamba shida kuna pembe, sio rahisi kuelewa. Mungu aliona kabisa siwezi kuongea na nabii wangu kwa sauti ya kawaida, inabidi nimuonyeshe kilichopo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama sitamuonyesha kilichopo katika ulimwengu wa roho, ataendelea na Israeli na Yuda wataendelea kupambana na nchi, lakini kila wakipambana watakuwa wanashuka chini. Nikamwombea yule mzee, yakagoma kutoka. Nikamsihi Mungu akarudisha ufahamu. Tukatumia damu ya Yesu kulipa kile ambacho walikuwa na uhalali nacho. Tukafuta huo uhalali, tukaombea, mapepo yakatoka. Akaniuliza sasa hivi naweza nikatembea bila kofia na miwani? Nikamwambia hapana. Nisikilize. Ukichelewa pepo akifanya uharibifu bado gharama inakuwepo. Nikamwambia hapana. Wewe endelea kutembea, wale wanaowadai wataanza kukulipa. Wakikulipa utalipa hayo madeni. Wakikulipa utalipa hayo madeni. Lakini sasa hivi ukivua kofia, ukivua miwani watakudaka. Lakini unajiuliza kama hili la maombi asingelifanya mwisho. Unajua shida ni moja. Shida ya Wakristo wengi, Mungu waga ni mwisho. Yaani mtu anahangaika kwa waganga, anamaliza waganga wote, anamaliza hospitali zote, alafu akishamwambia haiwezekaniki ndio anakuja kwa nani? Sasa wakati mwingine uharibifu unakuwa umeshakuwa mkubwa. Wakati mwingine inabidi ufahamu wetu uwe unaviona hivi vitu mapema kabla havijaharibika, ili tukiviondoa hatupiti kwenye ile gharama ya urejesho ambao tunapita sasa hivi. Nikamwambia ni kweli umefunguliwa, lakini itabidi uendelee kuvaa kofia, endelea kuvaa miwani, watakulipa, utalipa, watakulipa, utalipa. Ukimaliza madeni yako utakuwa huru. Lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni huru. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja alafu tunaingia kwenye maombi. Amen. Usipotoka kwenye uhalali wa nguvu za giza, kitu ambacho nguvu za giza zitakuwa zinafanya, zitakuwa zinakupa tumaini alafu zinaondoa. Uje kuona mtu na Mungu anafanya kitu mpaka unatoa na shuhuda, alafu baada ya siku mbili kinapotea. Uje kuona kuna kitu umeona kabisa umekimiliki na umekipata, alafu baada ya muda mchache kinapotea. Ushajiona umefunguliwa kabisa, ulikuwa na spiritual husband, umefunguliwa na unajua umefunguliwa, ghafla hata wakaka walikuwa hawaji, wanaanza kuja, wanataka kuja nyumbani ghafla. Unajiuliza mbona nilikuwa nimeshafunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, kwa napenda kufundisha kwa mifano. Na kaka huyu Albert na Shimba. Inawezekana nimewapa hizi karatasi prophetically. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba kama unapokuwa unaomba, asubuhi kwanza. Unapokuwa unapandeni ngazi ya kwanza ya madhabahu. Peaneni nafasi kidogo. Unapokuwa unaomba, kitu ambacho Mungu huwa anafanya. Kwa mfano, umekaa unaomba kwa habari ya kazi. Unamwamini Mungu kwa habari ya kazi mpya, au unamwamini Mungu kwa habari ya kukupa kazi. Kitu Mungu ambacho huwa anafanya, huwa anaiachilia ile kazi, lakini sio katika ulimwengu wa mwili, ila katika ulimwengu wa, ndio maana nimeweka kwenye ngazi ya kwanza. Ukianza tu kuomba, Mungu huwa anaachilia.
Ni mapenzi yake unachokiomba, huwa anaachilia vile vitu. Jinjo, simama hapa. Naomba na wadada wawili. Wadada wawili. Okay. Sawa. Hawa tunaweza kusema ni waumini wa reality. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanasali wapi? Na wote kila mtu ana mahitaji yake. Na katika ulimwengu wa mwili ukiwaangalia wote unaona wako sawa. Hata kama hawa wana kikundi chao cha maombi wanaomba pamoja, na wote wanamwamini Mungu kwa habari ya elimu. Mungu akikishusha kitu katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho kinatokea ndani yao, wanaanza kuona kuna utofauti. Wanaanza kuona kuna hali ya kumshukuru Mungu, sio hali ya kuomba. Kwa sababu shukrani ina print kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Wakishaanza kumshukuru Mungu, hivi vitu vinashuka, shuka ngazi ya chini, katika ulimwengu wa mwili. Na vikishuka katika ulimwengu wa mwili, anaenda, inatokea anafanya interview na kitu chochote, kachukue kazi. Anaenda anachukua kazi. Akichukua kazi, rudi hapa. Akichukua kazi, atashirikiana na wenzake, wataona mwenzao kapata. Wakiomba, wakiomba, huyu hapa naye kachukua anachokitaka. Anachukua biashara, anarudi. Katikati yao hapa, huyu mmoja ataanza kuwa disappointed. Kwa nini? Geukeni kule. Wote. Huyu hapa anaanza kuwa disappointed kwa sababu inawezekana kwenye hili kundi huyu ndio spiritual leader. Naongea vitu ni halisi sana. Inawezekana yeye ndo aliwapa mistari ya kusimamia kazi na nini na biashara. Inawezekana yeye ndo aliyeandaa mfungo pia kwa habari ya kazi na biashara. Lakini hawa wote aliokuwa nao karibu wanakuja na testimony, lakini yeye hana shuhuda na hajui kwa nini hana shuhuda. Kwa sababu kwa wenzake vitu vimefanyaje? Kila Jumapili wenzake wanatoa shuhuda. Hapa ndo inafika sehemu na shetani anapowapenda, unaanza kufikiria labda Mungu hasikii maombi yao, labda Mungu hanipendi. Na asipokuwa makini anaanza kubadilisha kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Na kama imani yake ni ndogo kabisa, anaanza mganga mmoja kwenda mganga. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kuona wenzake wana tangible testimony na yeye hana tangible testimony. Sasa ngoja nikuonyeshe katika ulimwengu wa roho kinavyotokea. Geukeni huko. Shika biashara yako. Katika ulimwengu wa roho, wakati wanaomba, yamkini huyu kwao kuna limitation kwamba hakuna namna watavuka kiwango fulani cha elimu. Na nguvu za giza zikimwangalia zinaona kabisa namna ambavyo Mungu ameweka uwepo mkubwa sana na upeo mkubwa sana wa yeye kufikia kwenye ile hatima ya elimu. Wakisha detect kwamba huyu ana special grace katika ule ukoo, hata kama walikuwa hawako interested na wewe, kitu cha kwanza Wanachokifanya, wanahakikisha wanakumonita. Kamba kamba. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma mnaona? Labda inaweza kusaidia pia mkawa mnawahi mbele. Kuna nani kule screen. Pia na watu wa nje wanaweza wakaona. Sikazi sana, msiogope. Nataka nikuonyeshe uhalisia wa haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu kinachotokea. Sasa inawezekana kabisa wakati mwingine, na pamoja na huyu kuomba, vitu vyote vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, na timu nzima ya kwao ya maombi imepokea katika ulimwengu wa mwili, ila na ndio maana ukitaka kujua imepotea katika ulimwengu wa mwili, ndio maana unafanya interview, unaitwa kazini, unaitwa kwenye interview, unapita kwenye interview, wanakuambia subiri, alafu ghafla kuna wengine wanapewa paka mikataba lakini hawaitwi tena kazini. Maana yake hivi vitu tayari vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, lakini kwa sababu huko nyuma katika ulimwengu wa roho bado wana haki na wanakumonita, watakuachia. Shikilia kamba, mkamate uji vizuri, simama. Watakuachia usogee, sogea, take a step, taratibu. Watakuachia usogee, na utaanza kujiona namna ambavyo unasogea. Utasogea mpaka kukaribia. Sijasema slow motion. Mpaka unavyokaribia, lakini ndani yako utakuwa unaona kabisa kwamba kwa sasa hivi ninaenda kupata hii breakthrough, nimeshafunga, na ndoto zinaanza kuja kwamba kwenye hili Mungu ameshakuvusha. Kwa nini? You are almost there. Lakini huku nyuma wanachokifanya, wanahakikisha wanakurudisha. Tena kuna wakati mwingine wanaweza wakakuruhusu ukasogea karibu kabisa. Umewahi kusikia kuna mtumishi mmoja wa Mungu nilicheka sana, akasema kuna spirit inaitwa the spirit of almost. Nilimuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu alitafakari swala zima akaamua kubatiza hiyo spirit hilo jina. Yaani inafika sehemu kati ya wewe na unachokitaka ni utofauti mdogo sana. Sasa hawa wengine ambao mko nao, nendeni mkachukue vya kwenu, alafu mrudi pale. Huyu hapa amebakia kuota na amebakia kuamini, lakini hawezi kukipata kikiwa tangible. Sasa nisikilize, kuna wakati mwingine akikuona umeshtuka sana na unataka kuanza kupambana kiroho na hii spirit, kuna kitu ambacho anakifanya, anakuachia. Kachukua hiyo, chukua kabisa. Unachukua elimu. Sasa huyo mfano huyo. Ukishachukua elimu, wakati unafurahia kwa habari ya kuwa na elimu, na ile hiyo, simama. Wakati unafurahia kuwa na elimu, hold this. Nyosha. Wakati unafurahia kuwa na elimu, we shetani, nataka umlete na hiyo kamba hapa. Unamvuta, eh? Wakati ana enjoy, geukia kule. Wakati ana enjoy yeye kuwa na nini? Na elimu. Ghafla anajishangaa kuna kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Ghafla ameingia kwenye madeni, na alipopokea elimu tu aliacha kudili na ile spirit, kwa sababu anajua I'm already delivered. Kwa anaacha ile prayer point Kabla ya kung'oa ule mzizi, alafu kwa sababu hajui, ile spirit inamleta tena kwenye madeni. Alikuwa anataka kufurahi kwa habari ya elimu, lakini ghafla furaha yake inachukuliwa na madeni. Akianza kuomba na kufunga ili atoke kwenye madeni, ghafla anashangaa katoka kwenye madeni. Sogea huko na wewe. Akianza kuomba tu ghafla hii spirit inajua atashtuka. Kwa ngoja nifanye kitu kingine, inamtoa kwenye madeni. Akiwa hapa anaanza kumshukuru Mungu kwamba at last amepata breakthrough, lakini inamweka kwenye. Ndio maana kuna watu ukiwaangalia, kila unapopata lililo jema kuna jonzi linatokea. Na unajua ni kwa nini? Issue sio kutoka hapa kwenda hapa. Ili uweze kupossess kitu ambacho Mungu kakuahidi na kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, cha msingi ni lazima ujiseparate na huyu. Kwa sababu ukitaka kukaa hiyo sehemu permanent, ni lazima huyu asiwe na access na wewe. Lakini as long as ameshikilia, anaweza akakuacha hapa miaka 10, ukapata breakthrough ya miezi miwili, alafu baada ya hapo ikawa. Ngoja nikwambie, umewahi kujiuliza wakati mwingine mtu anaomba juu ya ndoa, ma spiritual husband amemtesa asiolewe, ghafla anaolewa, alafu anaenda kukaa anamsumbua kwenye watoto. Ni kweli kaolewa lakini hapati watoto. Manake nini? Kuna sehemu wamelegeza ila hawaja. Zakaria alipokuwa anaomba, alikuwa haombi kuwaona hawa, hakuombi kuwaona madeni, haombi kuona magonjwa. Alichokuwa anatamani, alikuwa anatamani kumuona huyu. Na Mungu akamwambia, sikiliza, kwa habari ya hao wanaopambana, hayo mataifa yanayopambana na Israeli, hayo hayana shida, hayo magonjwa sio shida, hayo madeni sio shida, hizo vyote unavyovitaka kutokosa kazi, hiyo sio shida. Ila shida, kuna mtu kavaa suti ya kijani, anamwambia kuna pembe nne, na hizo pembe, kwa sababu nimekuonyesha kwa habari ya pembe, siachi kuishia kukuonyesha kwa habari ya pembe, nataka kukuonyesha nimeandaa tayari jeshi ambalo hilo jeshi linakuja kupambana na hizo pembe nne. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, very successful man. Tumekaa naye ofisini, ananiambia, baba, kwetu kuna shida ya kuoa. No matter how successful you are, lakini kuna shida ya kuoa. Akanielezea historia. Kwa sababu nilimuita nikamwambia, what is happening to you my son? I don't understand you. Akanielezea historia. Kwa alivyonielezea historia nikajua, aha, okay, kumbe kwa scenario hii kuna kitu ambacho kiko zaidi yake. Kuna pembe ambazo zimejificha sehemu, pamoja na kwamba anapenda, anatamani, lakini huo uwezo hana. Geukie jirani yako, muulize kwenu kuna pembe gani? Mnaweza kurudi kukaa. Kwenu kuna pembe gani? Muulize. Muulize kwenu kuna pembe gani? Alafu kisha muulize, ujiulize na wewe, hivi kwetu kuna pembe gani? Hii series ndo kwanza inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita, nitakuonyesha kwenye kila engo ya familia. Nitakuonyesha kwenye kila engo ya familia namna ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi. Kuna familia wamejaa matapeli. And it's biblical. I'll show you. Yaani unakuta kama hakuwa tapeli basi baba yake alikuwa PDG wanaita. Yaani kuna namna, kuna vitu tu vya wizi wizi vipo humo ndani.
It's biblical. Hauja break ile kitu, inaenda kwa watoto.